Ni kanuni au viwango vya mwenendo wa mwanadamu. Katika nchi za magharibi wameiweka katika nyanja ya filosofi, kwa sababu wanasema ni tabia ya mwanadamu ambayo wanaistadi mara kwa mara. Lakini maadili ya Mkristo ni uchunguzi wa mwenendo ambao unabainisha Mkristo wa kweli kwa kauli zake anapozungumza, kanuni ya maisha na mtazamo wake kwa maandiko matakatifu yaliyotafsiriwa kwa usahihi. Hiyo ni maadili ya Kikristo. Kuna baadhi ya mambo muhimu ambayo yanaguswa katika swala la maadili kama kanuni. Kanuni ya maadili mema ni ukweli, uaminifu, heshima, utii, haki na uadilifu. Ni mambo sita. Kwa hiyo inabidi mwana ATAPE au Mkristo mwingine yoyote afanye maamuzi daima kilicho cha kweli, maamuzi yaliyo ya kweli, yenye uaminifu na heshima na utii na haki na uadilifu katika yote unayokumbana nayo. Utakumbana nayo katika maisha yako ya kawaida, utakumbana nayo ukienda sokoni, utakumbana nayo unapogusana na wafanyakazi wenzako ofisini, utakumbana nayo ukiwa kwenye mkutano na kila mahali. Inapaswa kama Mkristo hayo yaonekane katika maisha yetu. Sasa unapoenda katika swala la Kiswahili ni kifinyu, kwa sababu inasema ethics na morals are almost the same. Lakini kuna nyanja nyingi za maadili. Kuna maadili ya Biblia, biblical ethics au morals, maadili ya taaluma, professional ethics, maadili ya kichungaji, maadili ya walimu, maadili ya utafiti, maadili ya biashara, maadili ya utabibu, maadili ya engineers, maadili ya vyombo vya habari, maadili ya jamii mbalimbali katika kabila zao na wanapoishi, maadili ya nchi kama Tanzania. Kwa mfano, kwa siku nyingi tulijua Watanzania waruhusiwi kugoma au kubaguana kikabila. Ni maadili yao ambayo wamezoea. Lakini maadili yanaenda, ambayo nitagusa tu kidogo, maadili ya hali. Maadili ya hali ambayo kwa Kiingereza wanaita situational ethics, inayohusu jinsi gani mtu mwadilifu atafanya uamuzi nini cha kufanya katika hali tatanishi. Unaweza ukafikia mahali ambapo kuna hali imejitokeza ambacho inakudai uchukue uamuzi, na kila uamuzi unaotaka kuchukua inakuwa na athari ambayo aidha itasaidia au itakuwa negative na kuangamiza. Kwa mfano kidogo tu, kufanya mtihani siku ya Sabato, inabidi uchukue msimamo kwa wanafunzi au ufukuzwe shule kwa kukataa kufanya mtihani, utoke shuleni, au ufanye uvunje amri za Mungu. Kutunza Sabato jeshini. Na haya maadili haya, complexity ya maadili ndio ilisababisha movement ya reformers mwaka wa 1914, wakati ambapo vita vya kwanza vya dunia ilipotokea, conference ya Ujerumani iliruhusu watu kwenda vitani, wengine wakakataa kwenda vitani, na Reformer movement ikaanza, wakaanza kudai na mengine ambayo sio sahihi. Maadili haya nayo yana changamoto, na hayo changamoto nitaiangalia baadaye. Sasa mimi kwa sababu nataka kuhusika sana kwa muda mfupi huu maadili ya Biblia ambayo ni biblical ethics and morals. Lakini ujue kwamba kuna maadili mengine ambayo sasa hivi yanasomwa na wanazuoni. Kuna mawazo ya maadili ambayo ni relativism ambayo wanasema hakuna ukweli ambayo ni ukweli kamili, hakuna absolute truth. Kwa hiyo kila kitu utakiamua kulingana na hali ambayo imejitokeza. Sasa sisi katika Ukristo hatuna hiyo, lakini hiyo ndio sasa hivi inaenda duniani. Hakuna ukweli ambao unaweza kusimamia kwamba ni kweli. Kuna philosophical pluralism, kwamba huwezi kudai kwa mfano kwamba dini yangu ni sahihi kuliko dini zote, kwa sababu hiyo inatokana tu na jinsi unavyowaza, ni matokeo ya mawazo yako. Kuna ethical hedonism. Hedonism ni philosophy kwamba maisha ya mwanadamu daima anachotaka ni raha. Kwa hiyo lazima ajielekeze kwa kile kitakachompa raha na kujisikia vizuri. Na kwa sababu watu wanapenda raha, watu wengi wanaishia humo, wanajichanganya, wanaharibu maadili mengine ya Mungu kwa sababu ya raha. Alafu kuna postmodernism ambayo inadai kwamba kuvumilia mawazo ya aina, lazima tuvumilie mawazo ya aina mbalimbali, maana hakuna aliye na maadili ya kitabia au kiroho ambayo inamfaa kila mtu. Lakini sasa ninapokuja katika maadili ambayo mimi nataka kuwapa tu kidogo katika nyanja kama mbili tu tatu kwa sababu ya muda, ni biblical ethics and morals. Maadili ya kibiblia imejengwa juu ya Mungu na neno lake alilolifunua kwa wanadamu. Wazo la kwanza la kiumbe cha Mungu, mwanadamu aliyeumbwa mwenye akili timamu, ni kwamba kuna aliyemuumba, designer wake aliye. Sisi hapa ni matokeo ya mawazo ya Mungu, kwamba kuna wakati Mungu aliwaza, nataka kutengeneza kiumbe kinachoitwa binadamu, na akawaza kichwani mwake utakavyoonekana. Hata kule kwamba aligusa udongo akituumba ilikuwa ni heshima tu, lakini angetamka tu, kwa sababu malaika, roho ya unabii inasema waliitwa kuwepo. Imebaki dakika ngapi? Imeisha 15. Okay, sawa. Kwa hiyo tunapomjua Mungu, tunamjua kwamba Mungu habadiliki badiliki. Na kwa hiyo maadili ambayo tunayatumia ni maadili aliyotupa katika neno lake. Na neno lake halibadiliki. Yeye ana absolute truth ambayo haibadiliki. Maadili haya yanamuhusisha mtu na Mungu. Maadili ambayo yanahusisha planet ya dunia, sayari ya dunia na sayari nyingine ambayo hatujui ilipo, tunajua tu ni mbinguni.
Maadili ya Kikristo peke yake ndio inafanya uwe na uhusiano na muumbaji na mfalme wa universe. Lengo ni kumpendeza Mungu na mwanadamu. Na maadili haya ni juu ya falsafa ya kawaida. Ukienda katika maadili ya dunia, yamejengwa katika reason, sababu, reasoning. Hata hiyo reason, kupata neno sahihi inakuwa shida. Na maadili ya dunia yanabadilika badilika, ni relative. Maadili ya dunia ni ya mtu na mtu, mahusiano ya mtu na mtu. Wakati maadili ya Biblia ni mahusiano ya mtu na Mungu, ndipo mtu na mtu. Kwa hiyo kuna vertical relationship, alafu kuna horizontal relationship. Maadili ya Mungu inakubali miujiza. Mungu anaweza kukutendea kitu ambacho reasonably haiwezi kutendwa na mwanadamu. Lakini maadili ya dunia ya reason haikubali miujiza, ingawa wanaona. Sasa tunapokuja katika Biblia, Mungu anapotuletea mafundisho ya maadili yake, anayaleta kwa ajili ya faida yetu. Na anasema, Bwana Mungu mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida. Bwana asifiwe. Maadili ya Mungu ni ya kumfaidisha mwanadamu, ni kuongozae kwa njia ikupasayo kuifuata. Isaya 48 fungu la 17. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, Biblia inasema, nayo yatufundisha kukataa ubaya. Tunapaswa kuwa na uwezo wa kutafakari na kuchuja mambo kulingana na maadili na morals ambazo tumepewa na Mungu, kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Kwa hiyo mwanaatape mcha Mungu anataka aishi kwa kiasi na utauwa, sio huko mbinguni, lakini leo katika ulimwengu huu wa sasa. Naye akajibu akasema, imeandikwa, Yesu huyo, mtu hataishi kwa mikate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo unapochukua maadili ya Mungu, yanakupa kuishi, yanakuendelezea uhai. Na kwa kweli hili nimelithibitisha. Sasa hivi naitwa mzee, ingawa mzee Mwamkonda na wenzake kina mzee Mwita bin hao wananizidi, lakini mimi pia najikongoja hapo kwenye uzee. Nimeona watu wanaofuata maadili ya neno la Mungu hata magonjwa yao ni machache. Na kwa kweli unapojiunga kwenye mashirika ya mazishi na wapagani utatoa hela nyingi sana, kwa sababu mwingine anakufa na ukimwi, mwingine anakufa na pombe, mwingine anakufa na hiki. Lakini mkijiunga ninyi wenyewe na ni wacha Mungu wa kweli, hata vifo ni kidogo. Sio kwamba hatufi, lakini tunakufa, lakini kidogo. Bwana asifiwe. Ila hiyo kidogo itatumaliza baadaye. Maadili ya kumcha Mungu, Biblia inasema imejengwa katika upendo. Anasema, sikiza ee Israel, Bwana Mungu wako, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote. Kwa hiyo imejengwa katika upendo. Ufanyi maadili ya Mungu ili kwa kushurutishwa. Imejengwa katika upendo.
Mara nyingi wanadamu wamechagua kumwacha Mungu. Nitaruka hiyo kwa sababu ya muda. Sasa napenda niwape maadili kama mawili matatu hivi, alafu nifunge. Ya kwanza, maadili ya kazi. Mwana ATAPE na kazi. Biblia inasema siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Kwa hiyo mwana ATAPE anapaswa kuishi kwa kufanya kazi. Hiyo ni maadili ya Mungu, sio kuishi na kwa sababu ninyi ni professionals and entrepreneurs, hilo swala mnalifahamu. Lakini anasema unapofanya kazi, fanya kwa maarifa, uwe mbunifu. Methali 13 fungu la 16. Fanya kwa maarifa na uwe na hekima katika maarifa yako. Lakini unapofanya kwa maarifa, umtii Mungu ambaye anakufanyia yale usiyoweza kuyafanya. Ndiyo unaweza ukawa na mtaji, lakini huna uzima ambayo iko mkononi mwako. Afya iko mkononi mwako. Unaweza ukawa na mtaji, lakini huwezi kutawala situation ya bahari ya meli inayosafiri na vitu vyako kutoka China kuja Dar es Salaam, vinaweza vikapotea njiani. Ndio utasema kwamba nimeweka insurance, lakini nitakupotezea muda kuzidai. Kwa hiyo fanya kwa maarifa ukimtambua Mungu. Unapofanya kazi, mwana ATAPE, ridhika na kile unachokipata. Timotheo wa kwanza 6 fungu la 6, ethics ya Mkristo, walakini utaua pamoja na kuridhika ni faida kubwa, sio faida kidogo. Kwa maana tukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na nini? Na kitu. Kwa hiyo muweke Mungu mbele. Lakini anaendelea kusema, lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo za maana zenye kudhuru. Wanaotaka kuwa na mali kinyume cha mapato ya kawaida, wanaochora plan na deals, wana kila aina ya vocabulary, na saa nyingine ni washiriki wa kanisa na wanafaulu, lakini baadaye repercussion inapokuja, deal uliyoifanya inageuka kuwa teso kwako, kuwa jela kwako, kuwa aibu kwa familia, kuwa aibu kwa kanisa na kuharibu jina la Mungu. Ni kitu cha kuangalia sana. Hiyo ni Timotheo wa kwanza 6 fungu la 6 mpaka 9. Maadili ya Mkristo inasema kidogo alicho nacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali ya wasio haki wengi. Ni kitu ambacho kibinadamu huwezi ukaimagine kwamba kidogo alicho nacho mwenye haki inaweza kuwa nyingi kuliko billions za mtu wenye haki wengi. Lakini unaweza kujiuliza, huyu mwenye haki aliye na kidogo akiwa hai na hana ugonjwa na bilionea yuko kitandani bedridden, nani ambaye anafaidi? Tukiwa katika hali hiyo, tutakuwa na amani. Tulipoanzisha ATAPE, kusudi ilikuwa ni Injili, lakini sasa hivi nimeona mmeendelea sana, imekuwa more business. Naona ATAPE business and it is okay, lakini mkiwa na maadili haya mtakaa katika hiyo business salama. Bwana asifiwe. Msipokuwa katika maadili ya Mungu, utakuta mtang'ang'ania vyeo kama Diotrefe.
Naliandikia kanisa neno, lakini Diotrefe apendaye kuwa wa kwanza kati yao hatukubali. Na anayelalamika ni Yohana nabii mtume. Katika Yohana wa 3:1 fungu la 9. Maadili ya Kikristo hakuna kung'ang'ania vyeo, ni kuridhika na kile ambacho Bwana ameruhusu uwe nacho kwa wakati huo. Maadili ya Kikristo hairuhusu kwa ajili ya kupata mapato tuingie katika ufisadi. Yohana wa 3:1 fungu la 11. Mpenzi, usiige ubaya bali uige wema. Yeye atendaye mema ni wa Mungu, bali yeye atendaye mabaya hakumuona Mungu. Sisi kama Wakristo wa kweli wanaotegemea kwenda mbinguni tunahitajika kuhakikisha imeisha. Okay. Kuhakikisha kwamba tunakaa katika maadili ya kumjua Bwana. Naomba tu kama dakika mbili tu ni summarize kitu hapa. Kwa hiyo unapokuwa mwanaATAPE mfanyabiashara, Biblia inakubali biashara. Katika Mathayo 25 fungu la 16, yule aliyepewa talanta 5 akafanya biashara nazo, na aliyesema hivyo ni Yesu. Kwa Yesu alijua biashara, lakini anataka ufanye biashara ya halali iliyo na vipimo sahihi. Vipimo mbalimbali na pishi mbalimbali, vyote viwili ni chukizo kwa Bwana. Kwa hiyo ukiwa mwanaATAPE, biashara yako iwabariki watu na Mungu ataiongeza. Na ukiwa katika ATAPE na mmeanzisha biashara, hakikisha kwamba isitokee sifa yoyote ambayo italeta ugomvi kati ya wanaATAPE, alafu baadaye jina la Bwana na kanisa lichafuliwe. Hakikisha unakuwa na maadili ya kutenda haki. Mungu mwema awabariki kwa jina la Yesu, amina. Mimi sitawali ratiba. Kwa hiyo mimi nimeambiwa muda umeisha, so ninaheshimu. Na mimi ni wakili, kwa hiyo muda umeisha. Bwana asifiwe. Ila nina group langu la Facebook inaitwa Biblia Neno Imara. Unaweza kuniuliza maswali hapo. Nilianzisha ili kusaidia wale wanaounda group kuacha kanisa. Karibu.
Pia wenye maswali wanaweza kukuona.
Nisikie makofi mengi kwa wasilisho zuri hilo. Mungu ambariki sana Mchungaji Daktari Otieno kwa wasilisho la pekee ambalo limefanyika baraka sana kwetu na wewe mtazamaji popote pale ulipo. Tunaendelea na retreat yetu ya taifa hapa Simba Hall AICC, na bila shaka endelea kufanyika kwa baraka, na nipende tu kuwakumbusha juu ya moja kati ya wasilishaji wa kesho amegawa dodoso yake questionnaire miongoni mwetu. Tunakumbusha kuijaza hiyo questionnaire na kuitunza, itarahisisha sana uelewa wetu juu ya wasilisho linalokwenda kwa mada isemayo kupanga budget na familia, family budgeting and planning. Questionnaire bila shaka imepita miongoni mwetu, basi tuijaze na kisha tuitunze tayari kwa kuelewa vizuri mada ambayo itawasilishwa hapo kesho. Baada ya hilo, napenda kuwajuza kwamba ni muda mwafaka kwetu sisi kusikia matangazo kwa mara nyingine tena kutoka katika ofisi kuu ya taifa, na yataletwa na Katibu Mkuu wa ATAPE Taifa Bi Janet Yonazi Senkondo.
Asante MC Ish. ATAPE Retreat 2023.
Shinda vikwazo. Naona bado tumelala. Wakati wa kuitikia, naomba wote tusimame tuonyeshe uhai wa mkutano huu. ATAPE Retreat 2023. Shinda vikwazo. Asanteni sana. Tangazo la kwanza, nitaomba nimkaribishe Elda Malima aweze kutupatia utaratibu wa chakula. Karibu.
Shinda vikwazo. Kwa majina ni Zefania Malima kama nilivyotambulishwa. Nimesimama mbele yenu kuendelea kumshukuru Mungu kwamba tunapolishwa kiroho na kimwili pia ni lazima tukae sawa sawa. Sasa niombe wasikilizaji wote, delegates wa mkutano, wageni.
Kenya. Miongoni mwa mada zitakazofundishwa na kujadiliwa ni juu ya elimu ya mlipa kodi, fursa ya uwekezaji katika utalii kanda ya kaskazini, namna ya kuandaa mpango wa kustaafu, kilimo cha bustani na mada nyingine nyingi. Kiingilio ni shilingi 50,000 tu na unaweza kulipa kupitia benki ya CRDB kwa namba 01J 10 76 98 92 00. Jina ni ATAPE Taifa. Kisha mjulishe mwazini kwa namba 0658 039 244. Kumbuka, usafiri na malazi utajitegemea. Nyote mnakaribishwa. Chama cha wajasiriamali na wanataaluma ATAPE Taifa kinakutaarifu kuwa ile ATAPE Retreat kwa mwaka 2023 imewadia na sasa imekujia kwa moto usemao shinda vikwazo. Ni katika ukumbi wa Simba AICC jijini Arusha kuanzia tarehe 6 hadi 9 mwezi wa 4 mwaka 2023. Mnenaji mkuu katika warsha hiyo ni mchungaji na Daktari Moses Ndimukika ambaye ni mwenyekiti wa Union ya Uganda, na mnenaji mwenza ni mchungaji mstaafu Joshua Njuguna kutoka nchini Kenya. Miongoni mwa mada zitakazofundishwa na kujadiliwa ni juu ya elimu ya mlipa kodi, fursa ya uwekezaji katika utalii kanda ya kaskazini, namna ya kuandaa mpango wa kustaafu, kilimo cha bustani na mada nyingine nyingi. Kiingilio ni shilingi 50,000 tu na unaweza kulipa kupitia benki ya CRDB kwa namba 01 J 10 76 98 92 00. Jina ni ATAPE Taifa. Kisha mjulishe mwazini kwa namba 0658 039 244. Kumbuka, usafiri na malazi utajitegemea. Nyote mnakaribishwa.
ATAPE, ATAPE tumeitwa kutumika kwake Bwana kwa kazi ya Injili.
ATAPE, ATAPE tumeitwa kutumika kwake Bwana kwa kazi ya Injili.
Twasema akili kichwani, Yesu yuko moyoni, pesa zetu mfukoni.
Twasema akili kichwani, Yesu yuko moyoni, pesa zetu mfukoni. Nitakwenda shambani mwa Bwana na aseme
Akija
Na mkutano tutazingatia.
vyema watu.
Kwa wale VIP na ile VIP namba 2 kwa ajili ya wengineo, tutaendelea na kuwahudumia kwa chakula cha mchana tu kwa siku hizi zilizobaki.
Na utaratibu mwingine ni kama ambavyo imetangazwa. Tangazo la kwanza, sasa hivi nikimaliza tu kutangaza hivi nitakachokisema, wale wanaohusika waweze kwenda moja kwa moja kwenye meza ya usajili kukutana na mhazini mkuu wa ATAPE Taifa. Hawa ni wahazini na makatibu wa ATAPE ECT, ATAPE LTF, ATAPE Mara Conference, ATAPE TRVF, ATAPE NGBF, South Nyanza Conference na West Tanzania Conference. Mara moja naomba popote walipo wasimame na kwenda kwenye dawati la mhazini mkuu. Tangazo lingine kwa wale ambao hawakuwepo asubuhi, usajili unaendelea kwenye dawati la usajili, na usajili upo wa aina mbili: usajili wa wanamkutano ili kuweza sasa kupata vifaa vya mkutano, lakini upo usajili wa wanachama kama unahitaji kuwa mwanachama, kujiunga na chama cha ATAPE, na pia kuhuisha wanachama wako kwa kulipia ada ya mwaka ya wanachama. Na kwa maelezo zaidi kuhusu usajili, tafadhali tafadhali wasiliana au kutana na mwenyekiti wako au katibu wako wa ATAPE katika jimbo husika. Msisitizo unaendelea kutolewa kuzingatia ustaarabu ndani na nje ya ukumbi huu, kutunza mali zote za eneo hili, kuto kutupa takataka ovyo. Hakikisha ulipokaa au uliposimama, mbele, nyuma, kulia, kushoto, hakuna takataka yoyote, na kama ipo tafadhali iokote na ukaitupe sehemu husika. Pia hakikisha upo sehemu sahihi na kwa wakati sahihi. Kama ambavyo nimekwisha sema awali, uongozi wa AICC umetuheshimisha sana kwa kuzingatia kwamba sisi ni wanataaluma na wajasiriamali, na tumetoka tu kupata mada inayohusu maadili ya mwanaATAPE. Hivyo tafadhali tusihafifishe heshima ambayo tumekwisha pewa. Tangazo lingine ni kwamba kutakuwa na mkutano mkuu wa mwaka 2023 ambao utafanyika siku ya Jumapili tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2023, na ajenda mbili zitafanyiwa kazi siku ya Ijumaa kwa maana ya kesho tarehe 7 mwezi wa 4, na ajenda hizi ni ajenda ya uchaguzi wa viongozi kwa awamu inayofuata, viongozi wa ATAPE, na pia ajenda ya katiba na kanuni zake. Na jioni ya leo wale wanachama wa ATAPE watatumiwa katiba, nakala ya katiba na kanuni zake ili waweze kupitia kurahisisha mjadala wa ajenda hiyo hapo kesho. Sasa muhimu ni wewe uliyekaa hapa, hakikisha wewe ni mwanachama hai. Mbali na hivyo, hutaweza kuwa na haki yoyote ya kupiga kura au kuchagua au kuchaguliwa kama kiongozi na haki nyingine zinazoambatana na hili. Tangazo lingine ni kwamba katika mkutano huu kutakuwa na kuchangia sadaka ya uinjilisti pamoja na shughuli nyinginezo za ATAPE, na siku ya Sabato tarehe 8 mwezi wa 4 kutakuwa na changizo maalum, lakini pia kila siku wakati wa ibada kutakuwa na kutoa sadaka ya uinjilisti kwa ajili ya shughuli za ATAPE. Hivyo basi andaa kutoa sadaka yako kwa moyo wa ukarimu. Tunaendelea kukumbushwa uwepo wa mkutano wa ATAPE Kihonda Net Event utakaofanyika jijini Morogoro kuanzia tarehe 13 mwezi wa 5 hadi tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka huu, itakayoambatana na kambi ya afya kwa siku zote za mkutano. Hivyo basi andaa au jiandae kushiriki mkutano huo kwa hali na mali. Ombea mkutano huu na changia mkutano huu.
Ratiba za mkutano zitaanza saa 1:30 asubuhi na kumalizika saa 11:30 asubuhi kila siku. Tunaombwa kuondoka ukumbini mara baada ya vipindi kuisha, maana tuna deadline tumepewa na wenye ukumbi kwamba ifikapo saa 12 kamili juu ya alama ukumbi huu uwe tupu kwa ajili ya wao kuandaa kwa siku inayofuata. Na ratiba nyingine za mkutano zitaendelea kuzingatiwa ingawa zinaweza kubadilika kulingana na mazingira halisi. Utaratibu wa chakula umekwisha tangazwa. ATAPE Retreat 2023, shinda vikwazo. Mungu awabariki sana.
Katibu.
ATAPE Retreat 2023, shinda vikwazo. Ya, naona mbaraka wa mkutano na katibu anarejea tena katika kibweta.
Anza kutangaza vitabu.
Okay. Asante sana. Tunaendelea kukumbusha tena juu ya mbaraka wa vitabu ambavyo tulikwisha vitangaza awali. Mwandishi wetu ni mmoja kati ya wanenaji wetu wakuu, Mchungaji Joshua Njuguna. Kitabu makini kipo katika meza zetu mbili katika malango makuu ya kuingilia katika ukumbi huu. Tafadhali hakikisha kwamba unapata kopi yako kwa kuchangia gharama kidogo tu, lakini kimejawa na maarifa mengi ya kutosha ndani yake.
Asante MC Ish. Ninaomba kumkaribisha Askofu Pastor Malikana kwa ajili ya utambulisho wa viongozi wa kanisa ambao wako pamoja nasi jioni hii ya leo. Karibu Pastor.
Yeah. Na nilipewa.
Mikutano ya ATAPE 2023 imebarikiwa kwa kuhudhuriwa na watu wengi, watu wajumbe mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania. Kwa sasa ni zaidi ya watu 1100 hivi. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini tumebarikiwa sana kuwa na viongozi mbalimbali, na sasa nataka niwatambulishe kwenu kwa heshima viongozi wetu walioongoza kanisa Tanzania ambao wamekuwa nasi kwenye mikutano hii. Tunao wachungaji ambao wamekuwa viongozi wa Union Mission ya Tanzania ambao Mungu amejalia waliopata kuongoza union hii, kando ya wenzao ambao kuanzia miaka ya 80 mnafahamu ya kwamba alikuwa mchungaji Yohana Lusingu, Dr. Robert Taylor na kuendelea na kuendelea mpaka ilipokwisha kugawanywa na kuwa union mbili. Katikati yetu tuna viongozi ambao asubuhi nilitambulisha viongozi wa ATAPE, nikasema kitu kikiona kuna waasisi wake. Kuna watu waliokanyaga, waliofyeka vichaka, waliotoa mawe, waliofanya kazi. Unapoona kanisa Tanzania na union mbili, ujue limepita katika historia. Mungu amewapitisha watu wake katika historia na viongozi mbalimbali. Ninayo heshima jioni ya leo kumtambulisha kwenu Mchungaji Stephen Sefania Bina Mwita. Huyo amekuwa kiongozi wa kanisa Tanzania Na kwa kweli ukiona vitu hivi vyote, kanisa na union na taasisi zake zote nchini, Mungu alimtumia sana Mchungaji Stephen Bina. Mpeni makofi mengi ya kumkaribisha. Asante sana, ni mstaafu anakaa hapa Arusha na amekuwa baraka sana kwetu. Ndiye mchungaji wa ADRA Tanzania na yeye ni mmoja wa wadau wa lile kanisa wanaita Arusha International Church. Kwa hiyo amekuwa baraka sana kuwa naye hapa. Karibu sana, karibu sana Mchungaji Stephen Bina. Pamoja naye nayo heshima kumtambulisha kwenu na kumleta kwa njia ya pekee Mchungaji Lamek Mwamkonda. Mchungaji Lamek Mwamkonda ameiongoza union hii kwa njia ya pekee sana sana. Nashukuru sana kwa kumpigia makofi hata kabla sijamaliza. Lakini Mchungaji Mwamkonda yuko hapa Arusha, ni mshauri mzuri sana kwetu sisi wote, na baada ya kustaafu kama mwenyekiti wa union amefanya kazi kama lecturer katika vyuo vyetu, chuo kikuu cha Bugema wakifanya na Patrick Manu, na chuo kikuu cha Arusha, the University of Arusha. Mungu amembariki sana. Mwaka huu alisherehekea miaka 80 ya umri wake, lakini bado ana nguvu nyingi yeye na mke wake. Na kwangu ana historia sana, maana yeye, mimi nikiwa mvulana wa primary, yeye alinibatiza. Mwaka 77 alinibatiza akiwa president wa field ya South Nyanza, na alimbatiza mke wangu pia. Hatujajua nitamua, hata simjui yupo, kumbe yeye alitangulia kumbatiza, mimi nikabatizwa. Baadaye tulipoangalia vyeti vya ushiriki vya certificate ya baptism wote ni Lamek Mwamkonda tu, upendo wetu ukazidi kuwa mkubwa sana. Kwa hiyo baba mchungaji wangu Pastor Mwamkonda, karibu sana, mpigieni makofi mengi sasa mzee. Asanteni sana wazee wangu, karibuni, karibuni, mkae pamoja na vijana. Ushauri wenu tunauthamini sana. Mungu awabariki.
Wana mkutano, Bwana Yesu asifiwe. Habarini za mchana. Wangapi wana furaha? Punga mkono kama umechukia mimi kusimama hapa. ATAPE Retreat 2023. ATAPE Retreat 2023. Sasa tuende kwa nguvu zaidi ili hata hawa wanaotutazama nao pia wapate kusikia kwa uzuri na wakapate kubarikiwa na salamu hii ambayo sisi imekuwa ni baraka kwetu sisi. ATAPE Retreat 2023. Amina. Na imani mtazamaji, hata na wewe una shauku pia ya kuweza kushinda vikwazo. Niukaribishe katika kipindi chako bora na pendwa, kipindi ambacho kinaweza kubadilisha maisha yako, ambacho ni neno la uzima kwa siku ya leo, na linaletwa kwako na mchungaji Filipo Bisanda, atakuwa na linaletwa kwako na mchungaji Patrick Kimanu, atakuwa na mchungaji mwenza Filipo Bisanda. Niukaribishe kwa wanaotazama katika channel yetu ya Star Region kupitia Sifa International Media, uweze kuwa pamoja nasi. Andaa moyo wako, andaa Biblia pamoja na kalamu ili upate kubarikiwa kwa uzuri kabisa. Hii ni Star Region na inapitia Sifa International Media. Neno kuu ni shinda vikwazo. Mwenyekiti wetu wa siku ya leo ni Joshua Mbwamba na fungu kuu itaitwa kwako na Pastor Baraka Nchama. Mwenye ombi litaletwa na Pastor Toto Kusaga na ibada ya leo itaongozwa na watu hao. Kwa siku ya leo tupo katika mkoa mzuri kabisa na mkoa maalum ambapo umekuwa ni kivutio kwa watu wengi na wamekuwa wakija hapa kutalii na kuona ni jiji la Arusha katika ukumbi wa AICC.
Tupo kwa wingi kabisa, tumefurika. Ukumbi huu umejaza maelfu ya watu wanataka kujua namna ya kushinda vikwazo na tayari wamejiandaa kushinda vikwazo, kwa sababu watu hawa ni wajasiriamali pamoja na wataaluma, yaani ATAPE wamekusanyika kutoka katika nchi hii ya Tanzania na wapo tayari kuisikiliza sauti ya Mungu inavyosema. Na mtumishi wa Mungu atakaposimama kabla ya kunena neno kuu, atatanguliwa na kwaya ya The Blessed Family Singers. Baada ya kwaya hiyo ataweza kusimama na kutubariki na neno kuu ambalo linasema shinda vikwazo. Kaa kwa umakini upate kuambatana nasi kwa wema na kwa uzuri, lakini pia waweza kushare link yetu kwa wingi na watu wengine wakabarikiwa. Endelea kuambatana nasi katika peji zetu za kijamii Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina Rasifa International Media. Langu jina ni Stella William, nyuma ya kamera nipo na Gideon Mtani, lakini bila kumsahau mchanganya pita Bwana Goodluck Nyamuhandi, bila kumsahau mtu maalum ambaye anatuwezesha tuonekane kwa uzuri watu wanavyotutazama hivi, Bwana Emmanuel Makuriga akiwa kule Rock City Mwanza katika ofisi ya Star TV. Shukrani kwako wewe uliyetenga muda wako kwa ajili ya kuambatana nasi. Bwana kubariki, na niwakaribishe katika ibada ya jioni ya leo. Choristers ya Praising Team, karibu kwa ajili ya kuwaingiza wahudumu wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunapowakaribisha wahudumu, tuimbe wimbo namba 33.
Karibu sana univute, karibu sana daima niwe. Bwana napenda